Tano kwenye kesi inayomkabili seneta wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago amefika kwenye mahakama ya Nakuru kutoa ushahidi wake kwenye kesi ya sakata ya ufadhili wa elimu ya Finland. Kwa sasa tufululize moja kwa moja hadi kwenye mahakama ya Nakuru tuweze kusikiliza.
Unajua ilikuwa inalipiwa hiyo Pathways?
Sijui, sijui, sikuambiwa.
Hukuambiwa, lakini una confirm alifanya hiyo.
Alifanya lakini sikuambiwa.
Okay. Ulikuwa unajua pia ulifaa ulipe kulingana na ushahidi wako full fees ya semester one year. Una confirm kwa unalipa for both semesters?
Nililipa tu pesa zote tu safari moja. Na nililipa total.
Maelezo yangu ni kwamba hukulipa pesa zote, ulilipa nusu. Kuna semester hukulipia.
Kama gani?
Ndio maelezo yangu. Una confirm ulilipa ama hapana? Mimi sina fees yote.
Nililipa fees yote.
Okay. Kuna wanafunzi wewe unajua walienda pia Finland katika the same time wewe kijana wako alikuwa na apply?
Najua.
Unajua walienda
Najua.
group ya ama wanaita cohort,
Group ya kijana yangu.
na unajua ni kwa sababu hao walikuwa wamekamilisha kulipa fees, lakini wako hawakukamilisha. Hiyo ndio maana. Umeelewa vizuri eh?
Unasemaje? Rudia.
The reason why your son did not go ni kwa sababu cohort yake wote walilipa fees waka clear. Your son did not. And that is why the second semester fees
Kama gani? Sikuambiwa. Sikuambiwa. Tuliambiwa hiyo pesa tumelipa watoto wataenda kusoma na hiyo pesa whole year.
hukuambiwa. Ni sawa,
Then wakifika huko watafanya kazi na wajilipie fees.
ni sawa.
Tukiambiwa na gavana mwenyewe. Hatuambiwi mjikaze mkimaliza hii watoto wakifika huko watasoma wafanye kazi kidogo kidogo wakijilipia fees. Mengine hatujui, tukuambiwa.
So confirm kwamba hii program iliendelea ikatranscend serikali ile ilikuwa inaongozwa na Mheshimiwa accused number 3 na ikaenda katika the new administration yenye iko sasa. Ni program iliendelea.
Mbali na taarifa hiyo, taarifa